Simba imekuwa na mafanikio sana kwenye baadhi ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia michuano tofauti ikiwemo klabu bingwa barani Afrika, nazungumzia CAF Champions League na hata michuano mingine ambayo imekuwa ni klabu ama timu washiriki, na tumeshuhudia pia ikiwa na mafanikio makubwa, na yote haya nyuma yake wako baadhi ya watu ambao wanaendelea kupambana kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Sasa Mohamed Dewji ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa kiasi kikubwa pia ameendelea kuwemo katika klabu hiyo kwa siku za hivi karibuni ama miaka michache hivi karibuni, ambayo kwa kiasi kikubwa pia imekuwa na mafanikio makubwa kwa klabu hiyo na hata kwa kuhakikisha pia kila kitu kinakwenda sawa kwenye kile ambacho amekuwa kikipambania na uwekezaji wa fedha ambazo zimekuwa zikiwekezwa. Tumeshuhudia wachezaji wakubwa ambao kwa miaka mingine iliyopita walikuwa hakuna timu ambayo ingeweza kuwasajili hapa nyumbani kwa dau ambalo limekuwa likitajwa, lakini wachezaji wenye viwango bora kabisa kushindana na vilabu vingine barani Afrika na vyenyewe pia vimekuwa katika mkumbo huo. Kwa mwenyekiti huyu wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Mohamed Dewji ameonekana kuvutiwa na kazi ambayo inafanywa na benchi la ufundi la timu hiyo ambao kwa kiasi kikubwa limeleta mafanikio makubwa na hasa Simba kutinga hatua robo finali, lakini pia kuweza kukaa kileleni mwa msimamo wa VPL ambako amekuwa na muda mrefu sana akiwa katika nafasi ya pili ya msimamo huo mara tatu, lakini nafasi ya kwanza kunako msimamo huo ilikuwa ikishikiliwa na Young Africans ambao hivi sasa wanashika nafasi ya pili, lakini Simba mpaka hivi sasa ninavyozungumza michezo 25 wako na alama zipatazo 61 na hivyo pia wakimwacha Young Africans kwa alama 4, huku pia Simba wakiwa na michezo miwili mkononi, jambo linaloashiria kwamba endapo kama watafanikiwa kuweza kupata matokeo katika michezo hiyo, manake huenda pia wakatengeneza moja kati ya uwezekano mkubwa wa kutetea ubingwa huo kwa mara ya 4 mfululizo, huku pia wakitamani kuweza kufanya vizuri kunako michuano ya FA ya Azam Sports Federation Cup ambako watacheza na Kagera Sugar kunako dimba la Benjamin Mkapa. Mohamed Dewji kupitia mtandao wake wa kijamii aliandika ujumbe ambao uliambatana na picha ya benchi la ufundi la timu hiyo. Picha hiyo pia walikuwepo kocha mkuu Didi Gomes da Rosa, Manara anakuambia muite Profesa Didi Gomes da Rosa na msaidizi wake Seleman Matola Veron, kocha wa viungo Aden Zeran, kocha wa makipa Milton Minov pamoja na meneja Patrick Ruimam, ambao wote walionekana kuwa kwenye picha pamoja, na ndiyo ambayo ameitumia Mohamed Dewji kuiweka katika mtandao wake wa Instagram. Mo Dewji katika ujumbe wake aliandika, sisi sote mashabiki wa Simba tuna furaha sana kuona timu yetu inaendelea kufanya vizuri. Ameandika na kuongeza kuwa makocha wetu wapendwa, mpo nyuma ya mafanikio ya timu. Tunashukuru kwa uthubutu wenu wa kujitoa kwenu na tuna imani kwamba mtaendelea kuisaidia Simba kufanya vizuri zaidi. Simba ikiwa chini ya Mohamed Dewji amefanya vizuri katika mashindano mengi yale ya ndani pamoja na nje ya nchi, tukishuhudia namna ambavyo wakilishi wa Simba pia wamekuwa kwenye CAF Champions League katika msimu huu mpaka hivi sasa tunapozungumza, ambako hapo kesho itachezeshwa draw ya kufahamu Simba atacheza na nani katika hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa maana ya kuweza kujua jina, na nitakuwa hapo pia kuweza kukujuza moja kwa moja update zote zitakazokuwa zinachukua nafasi na kuweza kufahamu, je, atakuwa ni MC Alger, je, atakuwa ni Kaizer Chiefs ama ni Belouizdad ambao watacheza na Simba katika hatua ya robo finali. Na ikumbukwe Simba ataanzia ugenini, mara baada ya hapo atakuja kumalizia nyumbani kunako dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa mafanikio hapa ndani ya Tanzania, wametoa ubingwa wa ligi kuu mara tatu mfululizo na kuchukua mataji mengine. Miongoni mwa mataji mengine waliochukua ni kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup pamoja na ngao ya hisani katika mashindano ya kimataifa chini ya Mohamed Dewji. Miongoni mwa mafanikio ambayo Simba wameyapata, wamefika katika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika mara mbili, lakini pia msimu huu Simba wamefika katika hatua ya robo finali, ila kikosi chao kutokana na uwekezaji uliofanywa na Mohamed Dewji wanaweza kusonga katika hatua inayofuata. Simba chini ya Mohamed Dewji wameboresha kikosi chao kwa kufanya usajili wa wachezaji ambao wamekuwa ni wachezaji wa maana sana. Ukitazama wachezaji kama Clatous Chama Triple C, Mwamba Lusaka, mzee wa Locomotive, ambaye ni miongoni mwa wachezaji wenye thamani zaidi ya most valuable player, ambaye kwa mpaka hivi sasa michezo 25 kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kwenye VPL ndiye anaongoza kwa assist ama mipira ile ya kusababisha goli, ambayo ana magoli, ana assist 13 na ameweka kambani mabao 7. Kwa hiyo amehusika kwenye mabao 20 ya Simba katika michezo 25 ya VPL. Luis Miquissone miongoni mwa wachezaji ambao yuko kwenye kiwango bora pia kabisa, akiwa nazo assist zipatazo 9 na akiwa amefunga mabao 7.
Amehusika kwenye mabao 13. Kwa utatazama na kuona namna gani ambavyo amekuwa na wachezaji wenye thamani kubwa. Chris Kope Mutshimba Mugalu ni miongoni mwa wachezaji ambao wana thamani kubwa zaidi akiwa na mabao 8 kwenye VPL mpaka hivi sasa. Kwenye klabu bingwa barani Afrika nako pia akiwa amefanya vizuri. Meddie Kagere MK14, hakuna asiyefahamu nguvu ya Mamba Kumai. MK14 the Terminator ndiye miongoni mwa wachezaji ambaye pia amekuwa mfungaji bora mara mbili mfululizo kwenye VPL na bado mpaka hivi sasa pia akiwa na mabao yapatayo 11. Kwa hiyo utakuwa unashuhudia na kuweza kuona kiwango bora alichonacho. Aishi Salum Manula ni miongoni mwa wachezaji Tanzania 1 Air Manula ambaye amekuwa kwenye kiwango bora pia chini ya uwekezaji wa Mohamed Dewji, na tangu amejiunga na Simba amekuwa katika kiwango bora, na kadiri ya siku zinavyosogea pia amefanikiwa kuwa golikipa bora mara kadhaa mfululizo, lakini pia mpaka hivi sasa tunavyozungumza kwenye klabu bingwa barani Afrika ni miongoni mwa magolikipa watatu ambao wanazungumzwa zaidi kutokana na uwezo wao mkubwa na kutengeneza clean sheet nyingi zaidi. Kwenye VPL kwa takwimu ambazo nazo kwa haraka haraka ni anazo clean sheet zipatazo 13 mpaka hivi sasa, 13 kama sio 12 kwenye VPL, utaiweka sawa hiyo. Lakini kitazama wachezaji kama akina John Raphael Bocco ambaye ameongeza mkataba na klabu hiyo ambaye ni captain, akina Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior, Tadeo Lwanga, lakini pia Joash Onyango Cheng na wachezaji wengine mbalimbali ambao wako kwenye kiwango bora, kina Shomari Kapombe na wengine wengi ambao chini ya Mohamed Dewji wamekuwa na mazingira bora kabisa na mafanikio makubwa. Mbali na mafanikio hayo, chini ya Mohamed Dewji Simba imebadilisha pia makocha wakuu kwa sababu mbalimbali. Kocha wa kwanza kubadilishwa ni Mkamerun Joseph Omog. Baada ya hapo akaja Pierre Legendre ambaye alifanya kazi pamoja na Masud Mirambo Juma, lakini baada ya muda makocha hao waliondoka kwa vipindi tofauti tofauti. Walikuja Patrick Aussems, Dennis Kitambi ambao nao pia waliondoka. Mara baada ya kuondoka alikuja Sven Vandenbroeck akiwa pamoja na Seleman Matola. Siku moja mara baada ya Sven kuivusha Simba katika hatua ya makundi, aliondoka na nafasi yake ikachukuliwa, amelichukuliwa na Didi Gomes da Rosa ambaye yupo mpaka hivi sasa akiwa na mafanikio ya kutosha kedekede tangu amejiunga na Simba. Michezo kadhaa ambayo ameweza kucheza, lakini yote kwa yote pia ikionyesha ni kitu gani ambacho kwa kiasi kikubwa kinastahili kuendelea kuwepo kwa mabingwa hao wa VPL, lakini pia mabingwa watetezi na kwa kiasi kikubwa wawakilishi pekee katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Maoni yako ni yapi? Mtazamo wako ni upi kwa hili ambalo Mohamed amewekeza, kwa maana ya Dewji amewekeza kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mafanikio ambayo ameyapata, ni kitu gani ambacho Simba anastahili kuweza kufanya ili kuweza kuhakikisha kwamba anasonga mbele zaidi na kuwa miongoni mwa klabu ya kuigwa na vilabu vingine ambao viko hapa nyumbani nchini Tanzania na vikiendelea kufanya vizuri pia, lakini kubwa zaidi kuendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi ni moja ya vitu ambavyo vinatazamiwa pia kuendelea kuwa katika wakati mzuri zaidi kwa upande wa miamba wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania kwa maana ya VPL, lakini pia kunako CAF Champions League wamekuwa ni miongoni mwa timu bora kabisa ambazo zimefanikiwa kuweza kuondosha vilabu tofauti tofauti kwenye kundi hilo, na ikiongoza kwenye kundi ambalo kuna miamba wa soka kama Al Ahly, AS Vita, El Merreikh. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni record kubwa na kuongoza kwa idadi kubwa ya alama, lakini pia wakiwa wamefungwa mchezo mmoja dhidi ya Al Ahly goli moja kule ugenini pale nchini Misri. Kwa hiyo Simba imekuwa bora sana chini ya Mohamed Dewji ambaye naye pia ameonyesha kukoshwa na kufurahishwa na kazi ambayo inafanywa na benchi zima la ufundi. Nazungumzia Didi Gomes da Rosa, namzungumzia Denzoran, namzungumzia mtu kama Seleman Matola, nazungumzia watu ambao wamekuja wa physical na wengine tofauti tofauti, kocha wa goalkeeper Minov, wote wamekuwa katika wakati mzuri zaidi. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, kama tayari nikwambia shukrani sana.